Uzanguni wana Simba HQ, wana group la Simba, niwasalimia habari za usiku. Poleni na mihangaiko yote ya kazi. Ndugu zanguni, nimekaa, nimefikiria, nimewaza, nimedadavua kwa kina sana. Japo ndaongea kitu, wengi watasema kwamba kwa nini unaongea hivi kwa sababu timu labda imefanya vibaya, au kwa nini unaongea hivi kwa sababu hatujapata ushindi. Sina maana hiyo. Naongea kwa wasaa na kwa wakati wa kukumbushana tukiwa kama wana Simba, unaelewa eh? Na humu kuna viongozi wa Simba wapo baadhi, unaona, kama hata ukisikia sauti hii kama kwenye uongo basi useme uongo, na kwenye ukweli tunataka vitu vikae sawa, unaelewa eh? Dhumuni kubwa ya kurekodi hii video, ya kurekodi hii sauti, naomba lifike kwa viongozi wa Simba. Tunavyosema maana ya teamwork, tufanye kazi kwa pamoja. Yaani timu, viongozi nyinyi tuliowachagua hapo, mliokuwepo hapo juu, kuanzia kwa rais wa timu, kwa CEO, mpaka tunashuka chini kwenye ngazi ya bodi, mpaka tunakuja kwa mwenyekiti wa Simba Bwana Mzee Mangungu. Unaelewa? Utendaji wa kazi wa Simba umedolola sana. Mimi sipendi kuongea kwa kufichana fichana au kuongea kwa kunyamaziana maneno. Utendaji kwenye timu ya Simba umedolola sana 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 sana, hususan kwa misimu hii miwili ambao huu msimu tunaenda nao tunafikisha kwenye ligi karibu tunafika mzunguko wa kwanza, tunaenda ndo kwanza tumetoka kuanza, kuna mechi kadhaa. Utendaji umedolola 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 umedolola, haina mfano. Hata mkisema tupige kelele kwenye matawi, tufanye nini tufanye nini tufanye nini, hakuna tawi lililolala la Simba. Kila mtu anapambana kwa uwezo wake, kila mtu anafanya kazi kwa uwezo wake. Kikubwa ambacho kilichotokea sasa hivi au kinachotokea sasa hivi, viongozi mnatuangusha asilimia kubwa. Viongozi nyinyi watendaji wakuu mnatuangusha. Ngoja niongee vitu vya msingi kwa nini nazungumza hivi. Hii timu ya Simba sasa hivi tumeingia klabu bingwa makundi. Sawa? Mpaka wakati huu tunavyozungumza hapa hatuna fitness coach. Mpaka wakati huu tuna takriban miezi mitatu minne hatuna fitness coach. Wachezaji wanaumia hovyo hovyo wa Simba. Halafu viongozi mpopo juu hamshtuki kwa nini wachezaji wanaumia? Unaelewa? Huu ni mpira, mpira una falsafa zake. Eh? Kipindi yuko kocha wa viungo yule bwana nani Zelane nafikiri kama sijakosea jina lake alivyokuwepo. Zelane Delane kitu kama hicho. Unaelewa? Ilikuwa nadra kuona wachezaji wa Simba wanapata injury ya muda mrefu na injury za mara kwa mara. Lakini sasa hivi tunapata injury. Haya, Peter Banda akapata injury. Unaelewa? Nani kapata injury? Sasa hii tu injury zinazotokea hizi, shida kubwa ni fitness coach hatuna. Unaelewa? Mchezaji haperform kwa kiwango kizuri, fitness coach hatuna. Unaelewa? Mchezaji leo anakupa hiki, kesho anakupa hiki. Eh? Leo Sakho anacheza vizuri anashinda. Kesho asipokuwa hana fitness nzuri hachezi vizuri. Unaelewa? Hivi sasa hivi vyote hivyo kijumlisha, kiukweli hatuna fitness coach. Na kuna ugumu gani? Kuna ubaya gani? Au kuna jambo gani linalozuia kumpata fitness coach? Swali langu moja la msingi. Haya, tunatoka hapo tunakuja kocha wa magolikipa mpaka sasa hivi hatuna. Tuna kocha ambaye ni Mwalami, ni kocha wa muda. Unaelewa? Eh? Hii timu itaenda hivi kwa kuungaunga hivi, kama unaungaunga unashona nguo unaweka hapa kitambaa hiki, unaenda huku unachukua kitambaa hiki. Tutafika jamani? Tuacheni kuanza kukaa na kusema mashabiki wanaongea vibaya, mashabiki wanatusema, mashabiki si mnafanya nini? Tunaongea vitu vinavyoonekana na vyenye mantiki. Unaelewa? Huwezi ukamchukua pale Mwalami ukamweka pale afu ni kocha wa muda mpaka sasa hivi wakati wote. Basi mumpeni mkataba moja kwa moja aonekane pale kocha moja kwa moja, mumtangaze kwamba kocha magolikipa sasa hivi ni Mwalami. Unaelewa? Kitu cha kwanza, kitu cha pili hicho. Kitu cha tatu, Mgunda ni kocha msaidizi na tuliambiwa ni kocha wa muda na tuliambiwa hivyo na viongozi, hamjawahi kutengua hiyo kauli popote. Ila sisi mashabiki ndo tunapaza sauti kwa kuona Mgunda mechi zake anazicheza vizuri. Kwa nini msimpe ukocha wa moja kwa moja? Kuna ubaya gani? Na kama kuna ubaya, kwa nini msitafute kocha mkuu mumlete? Eh? Mnashindwa wapi kumtafuta kocha mkuu na kumleta kwenye benchi la Simba? Unaelewa? Tunaingia makundi, eh? Tumeingia makundi ya CAF Champion. Je, tunaenda na kuungaunga hivyo hivyo au tunafanyaje? Tukizungumza mnasema oh, mashabiki wanaongea sana, mashabiki sio wanafanya nini? Tufanye nini? Tunyamaze kimya? Mtu ataoji kwa nini umeongea? Kwa sababu labda timu imecheza labda mechi mbili imesare ndio unaongea. Hapana, unaangalia performance ya wachezaji uwanjani.
Hakuna wanachokupa kizuri kwa 100%. Wachezaji wote wanacheza kwa viwango vyao binafsi. Kapombe anacheza kwa kiwango chake binafsi, Shabalala anacheza kwa kiwango chake binafsi, lakini kile kiwango na unachosema kwamba ni endelevu, ambacho kiwango kama cha timu endelevu hakipo sasa hivi ndani ya Simba. Na ndio maana tuna lose sana, na maadui zetu wengi hususan kwenye ligi yetu ya nyumbani wanatujua kwamba Simba sasa hivi wanakata pumzi, Simba sasa hivi mchezaji ukimpiga chenga tu ukimpita unaondoka na mpira, unaelewa? Hii yote ni shida, fitness coach hatuna. Kwa nini hawa watu wasiletwe? Kuna ugumu gani? Kuna shida gani? Na ndio maana nilianza kusema mwanzo kwamba viongozi wetu wa juu kuanzia rais wa timu, CEO Barbara, sawa, pamoja na bodi, pamoja na mwenyekiti Mangungu, hamko sawa, hamfanyi kazi kama timu. Mnafanya kazi kwa kutegeana kwamba mimi nikishafanya hapa, huku atamalizia huyu, ngoja nifanye mpaka hapa, huku atamalizia huyu. Hatuwezi kufika, hatuwezi kutoboa kwa njia kama hiyo, hatuwezi kufika kabisa. Unaelewa? Tufanye kazi, fanyeni kazi yenu kama timu, kama sisi mashabiki na wanachama wa Simba tulivyoamini kukaa hapo, basi fanyeni kazi yenu. Tuache hivi vitu vya kusema kwamba mimi nitafanya mpaka hapa, hapa atakuja fulani atamalizia, mimi nitafanya. Kaeni kama timu, pangeni kitu cha pamoja, kipitishwe kitu na kifanyike kitu. Unaelewa? Habari za kusema hela ikipitia kwa huyu atakula, ikipita kwa huyu hela atakata, ikipita kwa huyu itafanya, hatuwezi kutoboa. Hakuna taasisi inayofanya kazi hivyo. Tufanye kazi kwa pamoja, tufanye kazi kama timu ya mpira, tufanye kazi kama, yani kila mmoja ajue wajibu wake, na inapokuja swala pamoja tuamue kwa pamoja. Unaelewa? Leo hii mimi kilio changu kikubwa ndani ya Simba, unaelewa? Nikiwa kama shabiki wa Simba nahitaji fitness coach. Fitness coach sio mtu wa masiala, sio mtu wa kumsubirishia miezi 4 yote, miezi 3 hatujampata, kwa sababu ni mtu muhimu sana, japo watu wanaona ni kitu rahisi. Fitness coach ndio kila kitu. Unaelewa? Ndio anayekuza kiwango cha mchezaji, anayeshusha kiwango cha mchezaji. Kocha kazi yake ni kutoa maelekezo tu na mbinu za kucheza mpira. Japo watu wengi tunaangalia mpira kitu hiki hatukijui, hatuelewi. Tunajua tu kocha ndo anafundisha nini, kocha kazi yake ni kutoa maelekezo. Kocha amfundishi mchezaji apige mshuti. Kocha amfundishi mchezaji kufunga. Kocha anampa maelezo na position ya kukaa mchezaji kwamba wewe ni namba 6, utakaa hapa, utacheza hivi. Full stop, kamaliza. Na hicho ndo anacho kochi. Unaelewa? Lakini fitness coach anamuimarisha mchezaji kuwa na pumzi endelevu ya kucheza dakika 90, unaelewa? Kuwa na fitness ya kimwili nzuri, unaelewa, mikiki mikiki ile ya uwanjani, nini nini. Hii ni kazi ya fitness coach. Unaelewa? Peter Banda, mchukulie Peter Banda aliyekuja ndio huyu aliyekuwepo sasa hivi. Peter Banda alikuwa hana kabisa ile fitness ya mwili, alikuwa hana, lakini sasa hivi Peter Banda ana fitness ya mwili. Kwa hiyo tunaposema fitness coach ni kazi yake kumuimarisha mchezaji kucheza kwenye kiwango chake stahiki. Unaelewa? Ndio maana halisi ya fitness coach. Na sio maana ya fitness coach labda kufanya warm up si uwanjani kufanya nini, ni kumuimarisha mchezaji kucheza kwenye kiwango chake halisi, na ni mtu muhimu zaidi katika timu. Unaelewa? Lakini leo hii sisi Simba hatuna watu hawalioni hili na waliangalii. Naomba viongozi, rais wa Simba Bwana Mohamed Dewji, CEO Barbara, unaelewa, pamoja na bodi members wote, pamoja na mwenyekiti Mangungu, hili swala sio la kulifumbia macho, sio la mzaa mzaa. Kama mnahitaji tusonge mbele, kama mnaamua kufanya riski haya, lakini kama mnataka tusonge mbele, hivi vitu vya muhimu hatuwezi kushona nguo tukaweka hapa kilaka upande huu jinsi, upande huu kitambaa, sijui upande huu nini, upande huu hapana. Twendeni kwa level moja ili tuweze kufika. Tuweke benchi la ufundi iliyo imara, timu itakuwa nzuri. Sasa hivi tuna sare, tunaanza kujiuliza kwa nini tuna sare. Timu inacheza vibaya, tunaanza kujiuliza kwa nini inacheza vibaya. Simba sasa hivi hata wakishinda hawachezi mpira ambao wakulizisha, wanacheza tu mradi wamecheza. Huu ndo ukweli.